Kwa nini ndugu yangu?
Mtoto wa mama Kizimkazi ametambulishwa mbele ya mamilioni ya watu na number one katika nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu amemtaja mtoto wake Dotto Magari. Hii kwako ni hongera au kuna namna unastahili kupewa pole?
Mimi bwana, kitu cha kwanza ni hongera. Kwa sababu mimi mtu ambaye anapiga hatua moja kutoka moja kwenda nyingine, mimi kwangu siku zote ni mtu ambaye anapenda kutoa hongera. Kwanza namshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona mchango wa vijana wake hasa Dotto Magari. Amekuwa ni mtu ambaye anaitangaza sana mambo ya Tanzania. Pengine hata hajapewa hata shilingi 100, lakini yale ni mapenzi ya kuonesha kwamba nchi yake inafanya kitu hichi, inafanya kitu hichi, hasa Kizimkazi. Ukiangalia Kizimkazi ya mwaka huu imekuwa ina trending vizuri sana kuliko kipindi cha nyuma. Yote ni kutokana na namna gani watu wanavyozungumzia. Lakini pia nataka nimpe hongera Dotto, amefanya kitu kizuri mpaka mkuu wa nchi ameweza kukiona na amefurahia nacho, kwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi namwombea kwa Mungu ampe zaidi, zaidi, zaidi. Lakini na Mheshimiwa Rais tunamwombea tu afya njema, Mwenyezi Mungu amjalie vile vitu vizuri vizuri viwe upande wake. Lakini sasa la mwisho nasikitika kwa sababu nitasemwa sana. Ila mwisho sasa ndo linakuja. Atanikomesha sana yule mzalamu. Sasa hivi hata tukimpa mkono atakataa mkono wetu. Atasema wewe nimekaa na rais mimi. Lakini mwisho wa siku tumefurahi sana na kila kitu kimekwenda vizuri. Yeah.
Okay. Naamini yote ambayo yanatokea sasa hivi ni matunda ya wewe hapo. Kwa mujibu hata wewe mwenyewe Dotto Magari anasema mpaka amefahamika leo hii Tambuu umeplay part kubwa sana. Na akija hapa, wewe kitu cha kwanza unachofikiria kukifanya ukimwona Dotto Magari ule unafikiria ufanye nini?
Unajua mara nyingi tunapenda kutaniana. Tutampa hongera kwa sababu amefanya kitu kizuri. Mpaka kama nilivyosema mara ya kwanza mpaka taasisi kubwa kabisa ya nchi, Mheshimiwa Rais ni taasisi kubwa. Ameweza kukiona. Tena amesema kabisa na hapa ipo. Kwa hiyo mimi nitampa hongera, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anatoa, yeye ndo anamkadiria. Mungu amemkadiria yeye. Ukimuuliza Dotto wewe unaweza kawa, yani ukimuuliza Dotto wewe katika akili yako shagawaza labda kuna siku Tanzania itahitaji kukujua, rais atakuja kukuzungumza. Ukimuuliza atakwambia hajawahi kufikiria wala hajawahi kuwepo.
Okay.
Kwa hata mimi ambaye nilikuwa nachukua clip zake naweka kwenye mitandao ya kijamii, sikuwahi kufikiria tu kama sasa itakuja kuwa kiasi kwamba sasa mpaka rais atakuja kwa no. Mimi nilikuwa nafanya kwa ajili ya mapenzi yangu tu mwenyewe, napenda ninachokifanya na nichekesha. Lakini mwisho wa siku nimeona imekuwa kitu kikubwa sana. Na hii yote ndio hilo kadari za Mwenyezi Mungu, kadari za Allah. Mwenyezi Mungu anasema anampa mtakaye, alafu anasema yeye sifa ya Mwenyezi Mungu anasema kuni fayakuni, yani kuwa inakuwa. Kwa hiyo hapa amefanya tu kuni imekuwa kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, kila kitu kimekuwa vile tunavyotaka.
Kwa hichi ambacho kimefanyika kule Zanzibar, ni tabia ipi ambayo utamwomba Dotto Magari aiache? Tayari rais wa nchi amemtaja, amemsifu. Kipi ambacho utataka Dotto Magari asiendelee kukifanya kwa sasa hivi?
Bahati nzuri vile ambavyo wanafanya tunafanyiana sisi wenyewe tu, kwa sio kama tunavipeleka kwenye media ama mambo ya utani utani ambayo yanapitiliza, labda kutoa lugha ambayo si nzuri kidogo, tunazitumiaga sisi wenyewe tu. Na kwenye media haziwezi kuonekana. Kwa hiyo tutajitahidi sana kucontrol, pia na ushauri, kwa sababu mwisho wa siku mkamilifu ni Mungu. Sisi vitu vingine vidogo vidogo tunaweza tukawa tunakosea, lakini tutaelekezana na mwisho wa siku tutafika pazuri zaidi.
Juzi msanii wa muziki wa Bongo Flava Peter Msechu alipelekewa gari pale nyumbani kwake. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ziko mitandaoni na ambazo tulielezwa kwa mwandishi wa habari, tumeambiwa kwamba ni gari ambalo lina thamani ya milioni 100 plus, ni Range Rover Discovery 4. Lakini vile vile baada ya kuambiwa hiyo mambo ya bei na nini, tumeona kidogo mitandaoni kumekuwepo na story nyingi, mashabiki wengine wanaulizana na nini. Lakini vile vile ubora wa gari na mambo mengine mengi sana. Natamani kusikia komenti yako wewe. Tambuu wewe ni mkongwe katika swala nzima la kuuza magari na watu wengi wanakuamini na wanakufahamu. Lile ambalo unazungumza wewe watu wanajua ni professional, huyu anaongea kwa sababu anajua hichi kitu. Na lile gari hata kama unaweza kuniambia sijaliona kwa ndani, na hisi utakuwa ulikutana na clip lile gari. Natamani kupata komenti yako. Je, linaendana na milioni 100 plus? Lakini pia unaweza kumwambia nini yeye mwenyewe mhusika ambaye alinunua gari Peter Msechu?
Peter Msechu mwanangu, mshikaji wangu, na bahati nzuri Hata wakati anachukua ile gari alinipigia simu tukazungumza, alikuwa ananiuliza sifa ya Discovery 4. Isa bwana, nataka nichukue Discovery 4. Nikampa sifa zake, nikampa kasoro zake. Lakini Discovery 4 ni moja ya gari nzuri sana, sana sana. Ina burudani, inadumu, inafanya nini. Lakini kuhusu bei sasa, nadhani ameagiza na watu wanaitwa KK nini QFK sijui.
QFK.
Yeah, wale ni wana magari mazuri sana, ni katika moja wanaofanya biashara vizuri. Ni wale wafanya biashara wenzetu wakiwa wanafanya vizuri sana. Sasa kuhusu bei hapo sijajua, unajua watu washindwa kuelewa. Aina ya gari inategemea na namna gani wewe umelinunua kutoka kwenye nchi husika.
Yeah.
Lakini zile ni gari nzuri, inafika mpaka milioni 100, milioni 90, milioni 80 mpaka milioni 100 inagota pale. Kwa kakangu Peter Msechu yuko pale pale kwenye bajeti nzuri, hajawalisha matango pori sana.
Okay.
Lakini ni gari nzuri sana, mimi nampa hongera kakangu Msechu, anapambana na kajitahidi kutuambia ukweli. Kakangu umejitahidi kutuambia ukweli. Ungesema uongo, mimi kama kawaida yangu ningekuja kwa Tanzania nikamwambia ameweza kutudanganya naye, lakini najua umenyoka sana. Gari yake ni nzuri, nimeiona, sijapata tu sana. Mwanangu tutakutana naye na nitaisifia zaidi, lakini gari yake nzuri. Kuhusu bei ya Discovery 4 zinaanzia kwa milioni 100 kushuka chini mpaka 90 mpaka 80, lakini inategemea na viwango vya gari.
Hiyo ndio inakuwa mpya kabisa au?
No, hizi hamna. Discovery 4 hawana mpya. Discovery 4 ni gari ambayo imetumika zaidi ya miaka kama, na nadhani inakuwa miaka 6 7. Lakini ni gari ambao sasa kuna manunuzi inategemea uchague gari nzuri kuanzia mileage, iwe chini, umeelewa, condition ya gari, muonekano uwe chini. Kwa mwisho wa siku unapata gari nzuri. Lakini kwa mimi kwa macho nimeona gari ni nzuri. Yeah.
Okay, hivi ile Range Rover Discovery 4 unashauri watu gani haswa ambao ni wazuri sana kuitumia? Vijana ambao ndo wameanza kujitafuta, watu wa maisha ya kawaida au wale wenye fedha mkwanja upo?
Labda kuitunza tu ndio kunahitaji fedha, lakini gari inampendeza mtu yote. Kijana inampendeza, hata mtu wa makamo inampendeza kwa sababu ni gari la kibaba lile. Gari nzuri, CC ni 2900, ni ya diesel. Gari ni nzuri sana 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 sana. Hata uraha wa burudani wa kuendesha unausikia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni gari ambayo kwa kifupi mimi kwangu mwenyewe naipenda. Na kwa kakaangu Msechu hajaenda kombo. Iko vizuri na amesimama kabisa. Na nimekwambia alinipigia simu kushauriana. Unajua ni vitu sio vitu vibaya. Kama unamwona mwenzio anajua kitu vizuri, unampigia unamuuliza bwana kuna hichi na hichi na hichi. Hata mimi ni ujenzi nampigiaga bwana Msechu, nielekeze rangi gani niweke nzuri. Kwa ni kawaida.
Okay, Brother Issa, sehemu pekee ambayo mi najua, of course mi sijawahi sana kufanya mambo ya kununua au kuuza magari, lakini Issa Tambu au Tambu Motors ni jina ambalo nimekuwa nikikutana nalo sana kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakinunua magari, wengine wakihitaji kuuza magari, hivyo wanakutaja sana. Na sisi kama waandishi wa habari kazi yetu kuu ni kupeleka habari kwa watu ili wajifunze kupitia nyinyi. Hizi TV zetu naamini kwa asilimia kubwa zinatazamwa sana na vijana. Kuna vijana ni ndoto ya kumiliki magari, lakini wengine wanahisi labda kumiliki gari ni fedha nyingi. Unaona hii? Labda utupe kidogo. Kijana wa kawaida kawaida wa Kitanzania sasa hivi anaweza akamiliki gari kwa kawaida ya kuanzia labda taslim shilingi ngapi anaweza kupata gari angalau anaendesha ndinga, anaonekana yeye amemiliki mkoko?
Sasa unajua gari inategemea unataka gari la aina gani eh? Lakini magari yako ya bei tofauti tofauti. Kuna magari mapya, kuna magari used Tanzania. Yaani mapya ukimaanisha yanakuwa used Japan, lakini kwa huko inakuwa ni inakuwa mapya. Na kuna yale used Tanzania. Kwa hiyo sasa inategemea wewe bajeti yako unataka gari la aina gani. Lakini mimi nadhani ukianzia milioni 10 kwa kijana unaweza kupata kagari kakutembelea, ukapunguza hasa msongamano wa kuenda kwenye foleni na nini na kwenye daladala. Kwa hiyo ukianzia milioni 10 unaweza kupata gari. Na uzuri sasa hivi tumeweka ratiba nzuri na tumeweka utaratibu mzuri. Kama huna cash unakuja, tunapokea hata kidogo kidogo. Umeelewa?
Na hapo kwenye kidogo kidogo hapo ndo naamini vijana wengi wanatamani kujua hapo.
Sisi tunapokea kidogo kidogo kabisa. Umeona milioni umepata, unakuja unaiweka kwetu, na milioni 2 unaiweka. Mwisho wa siku inatimia lengo lako, unachukua gari lako kwa uaminifu mkubwa sana sana sana. Na bahati nzuri tumekuwa ni watu ambao tunaaminika kuanzia mkoso tu kuaminika, watu wametuthamini. Umenielewa? Yeah, kwa kuhusu uaminifu hatuna mashaka, tuna uaminifu mkubwa sana. Yeah.
Ulipozungumzia swala la kuleta kidogo kidogo hapo umenikumbusha kwamba mtangazaji maarufu sana kutokea Wasafi Diva the Boss aliambia watu kwamba amenunua gari hapa kwako na amenunua kwenye system hiyo ya kuweka Kidogo kidogo watu wanatamani kupata sijui la bwana wake ule aliachana.
Ilikuwa na bwana wake, sijui waliachana. Huyo ndiye anajua ukweli na alisema
Watu wanatamani kupata ukweli wa mambo uko vipi. Ni kweli kwamba Diva ndo alimnunulia gari mume wake au ilikuwaje?
Hata mimi niliona tu kwenye mtandao Diva akisema kwamba gari lile ni la mkopo linalipiwa kidogo kidogo na Issa Tambua najua. Lakini kimsingi ni kwamba mimi biashara nilifanya na Sheikh Abdulrazak, na leo bahati mbaya amefiwa na babake mzazi jana. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe kheri huko anapokwenda. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alikuja kama mshikaji, bwana Issa, nataka ninunue gari. Mimi nikampa utaratibu, akalipa akachukua na gari. Kwa hiyo haya mengine unajua ni mambo ya kifamilia, na mimi nilitoa ushauri wangu kwamba tunajua ndoa zote zina changamoto. Tunachotakiwa ni uvumilivu na kuvumiliana na kufichiana stara, kwa sababu tukisema kila mtu kwenye ndoa atoke aanze kuzungumza itakuwa si sawa sawa. Lakini mwisho wa siku tulifanya vizuri sana biashara nilifanya na Abdul. Ikaenda vizuri sana bila shida yoyote, pesa zote zililipwa na gari tulimpatia. Kwa haya mengine sasa unajua mambo ya familia huwezi kuyajua.
Kwa hiyo biashara alifanya na aliyekuwa mume wa Diva.
Na tulifanya vizuri sana. Lakini hata dadangu Diva naye mshikaji wangu hana shida, ni mtu ambaye
Zimetokea hizo kashikashi kati ya Abdul na Diva. Diva amewahi kukupigia labda au kuna kitu chochote kishawahi kutokea kuhusiana na gari alilonunua?
Hamna. Sijaongea na Diva. Lakini nadhani hawana shida yoyote ya kiasi kwamba mpaka kufia kunitafuta mimi. Kwa sababu mwisho wa siku hata gari nasoma Abduli, mimi nilimsajili kwa jina la Abduli na ndo nilofanya naye biashara. Kwa hiyo hawana changamoto yoyote. Nadhani ni mitandao, unajua unapotokea mnahitilafiana mke na mume, maneno hayakosekani. Lakini mwisho wa siku hasira zikiisha upande zote wataishi kwa kupendana na kumeana. Sasa mwisho wa siku mnaoana kwa wema, lakini hata mkiachana inatakiwa muachane kwa wema. Ndivyo dini zetu zinavyotufundisha. Na vizuri Bana Abduli ni mtu ambaye anajua dini, umeshanifahamu. Dada yangu Diva naye ana hekima na busara. Kwa hiyo nadhani wakitumia busara yao wanaweza kawa tu yani sawa mmeshindwana, lakini mnaweza kuwa marafiki pia, mkikutana mnasalimiana na maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu baada ya hapo kuna maisha. Huyu anahitaji kuolewa na huyu anahitaji kuoa. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Moja ya vitu ambavyo nimependa sana ni kuona mapenzi yako kwa mama, kwa sababu unaona kabisa umetupia t-shirt Kizimkazi Festival na Together for Samia, kazi iendelee. Hongera sana.
Mimi nashukuru tumekuwa ni watu ambao hata taasisi za serikali ni watu ambao nadhani wanatuangalia kwa jicho. Kila siku wanakuja ofisini kwetu, wanatuletea barua, wanatuletea shati, wana show love na sisi tunapiga nao story. Hichi ni kitu kikubwa sana. Ukiona taasisi za nchi zinatoka mawizarani huko inakuja kwenu, wameona kitu fulani kwenu. Kwa hizi zilikuwa zimetoka na watu Together Samia. Hawa ni watu wanadhani na watu wa Ikulu hawa. Walikuja wakapiga nao story.
Kuletea Doto hapo
Wakatuletea mimi na ya Doto. Ya Doto ipo nadhani iko. Iko wapi ya Doto jamani? Au mmeshaitupa? Iko hapa nadhani iko hapa. Iko ya mimi na ya Doto, sijui iko wapi.
ya mtoto wa mama.
Iko chini kabisa. Iko hii hapa. Yeah, umeona? Na ya Doto, unaona hiyo? Kwa hiyo nini kuonesha namna gani wanatunga mkono, na mimi nikasema si vibaya kuvaa kwa sababu mwisho wa siku rais ndo anaituongoza, na moja ya marais ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Kwa sisi vijana tunaishi kwa amani. Sio amani, tunafanya kazi vizuri sana sana sana. Kwa kuvaa mimi nguo sio vibaya, hamna shida yoyote. Yeah.
Okay. Baadaye tunajua kuna stories zitakuja kwamba amepewa t-shirt kwa sababu yangu. Mtoto wa mama.
Mtoto kizimu, sasa si mpinzani wangu, mjui.
Brother Issa, kuna kitu kimoja hapa nimekumbuka. Hapa kati kulikuwepo stories za kwamba msanii wetu Harmonize anadaiwa na CRDB. Stories za mitandaoni walio wengi ni kama wanajaribu kumtania tania Harmonize kwamba oh, sijui kipindi ameonekana benki CRDB ndo akanunua range 1 and 2 za dada Kajala, sasa hivi amekuwa masuala madeni. Kwanza natamani kusikia kutoka kwako, Harmonize ni tajiri, imekuwaje swala la tajiri kudaiwa kwa upande wako unazungumziaje? Lakini pili, kweli kwako wewe kama muuzaji, kwa sababu tujui zile gari alinunua wapi, watu wanahisi labda alinunua Issa Tambu, sababu Tambu Motors ndo wana majina makubwa, wananunulia sana magari na wasanii. Tuambie ukweli, zile range mbili zilichukuliwa hapa na labda hiyo milioni 300 ilikuja kwako au vipi?
Hapana, mimi sijawahi kufanya biashara na Harmonize kabisa kabisa. Lakini mimi mwenyewe nimeona kwenye mtandao lakini madeni, unajua mtu madeni ni kitu cha kawaida. Kwa mwanaume madeni ni kitu cha kawaida. Yeye alikopa. Kwa hiyo nadhani kwa sababu yapo ni vyombo vya sheria, akitumia busara, akitumia hekima anaweza kumalizana tu. Lakini cha kumshauri ni kwamba mikopo inakuwa ina riba.
Mtoto wa Kiislamu dini zimekataza mambo ya riba. Anaweza katafuta namna nyingine nzuri ya kuwa ya kuweza kupata fedha. Kwa kuna mifuko ya kijamii, kuna mabiashara mengine anaweza akayafanya akapata pesa zaidi kuliko kuwa anaingia katika mikopo, mwisho wa siku inakuwa inamuumiza kama hivyo unavyoona. Lakini mwisho wa siku Harmonize anaweza, ni kitu kizuri, anaweza kulipa tu deni, sio issue kwake. Nadhani tu mambo, unajua ya fedha kuna kudharau, unaona sitaki kulipa, lakini mwisho wa siku atalipa, mambo yatakaa sawa.
Okay. Kwa kumalizia swali langu la mwisho ni kwamba hapa BinaTv na Mino TV tuko hapa tukitamani kumiliki labda ndinga siku nyingine, na sisi tuje hapa kwa Isa na kuja kufanya interview na mandinga yetu, nini ambacho tunatakiwa kuzingatia zaidi?
Mimi nazingatia maokoto tu. Kuna njia tatu za kukurahisishia. Cha kwanza tunapokea cash, ushanifahamu. Cha pili unaweka kidogo kidogo. Wewe ambao unaona sasa mimi fedha zangu kidogo zina shida, unakuja unaweka milioni kama ukimaliza unachukua gari yako. Na cha tatu ni cha mwisho, hichi sasa ni kila mtu anaweza. Ni kulipa nusu, ninabaki tunakukopesha, unachukua gari lako unaondoka. Umeona? Kwa hizo njia tatu lazima moja utaiweza.
Nikushukuru sana.
Karibuni sana Tambuu Motors.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.